Bwana, siri ya nini wakati tunajua klabu zetu kubwa katika nchi ya Tanzania zote zimepoteza michezo yao ya kwanza ya hatua ya makundi katika mashindano ya vilabu barani Afrika. Kule nchini Guinea Conakry, klabu ya Simba katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika walilala kwa goli 1-0. Lakini kule nchini Tunisia, katika mji wa Tunis tunafahamu fika klabu ya Yanga mabingwa watetezi wa NBC Premier League kwa msimu uliopita walikula gongo 2-0 na wao wenyewe wameyaya vile vile. Tunajua baada ya hapo mazungumzo yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakizodoa na kupinga baadhi ya mbinu zilizochukuliwa na makocha wa vilabu vyote viwili, manake Robertinho wa Simba pamoja na Profesa Nabi wa klabu ya Yanga. Watu wanalaumu kwamba tumefungwa magoli yote matatu kwa njia ya mipira ya kutenga. Wataalamu wanasema set pieces, kwamba goli la Simba ni kona, mtu akapiga heda ndani, lakini magoli mawili ya klabu ya Yanga pia yametokana na mtiririko huo huo, hivyo watu wengi wamezodoa hilo jambo. Lakini kwetu Lokoma TV tuna picha nyingine. Michezo hii miwili ya awali tayari imekamilika. Vilabu vyetu vikubwa katika nchi yetu Simba na Yanga wanajiandaa kwa michezo ya hatua ya pili ya hatua ya makundi. Simba watakuwepo Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Raja Casablanca kutoka nchini Morocco. Lakini siku ya Jumapili, namaanisha siku ya Jumapili, klabu ya Yanga watakuwa katika uwanja huo huo wa nyasi asili wa Benjamin Mkapa waking'atana na TP Mazembe kutoka nchini DR Congo. Achana na simulizi kwamba klabu ya Yanga ina Wakongo takribani 6. Acha hilo kabisa. Kaa hapa. Afisa wa klabu ya Yanga, msemaji wao kijana mdogo jasiri Ally Kamwe, yeye tayari ameanza na namna ambavyo wanaitaka siku ya Jumapili kuwa special. Tayari ameibatiza siku ya Jumapili kuwa ni siku ya mwananchi Super Sunday. Huku wao klabu ya Simba watani zao wa jadi siku ya Jumamosi wamesema kwa Mkapa hatoki mtu. Hizi ni kauli mbiu mbili ambazo zinahubiriwa na viongozi wa juu wa klabu ya Yanga mpaka mwanachama kwenye tawi pale Vingunguti. Lakini pia klabu ya Simba kwa Mkapa hatoki mtu inazungumzwa kuanzia na Mo Dewji akiwa Dubai mpaka mwanachama aliye pale Iringa vijijini wa klabu ya Simba. Siku ya Jumamosi pamoja na kuru wake Jumapili ni siku za matumaini kwa soka la Tanzania. Ally Kamwe amekuja na namba ndefu sana akionyesha namna ambavyo klabu ya Yanga kufungwa mchezo wa kwanza lisiwatoe mchezoni. Amezungumza mengi. Kwanza amewasifu mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kwa namna ambavyo wameendelea kuwa watulivu wakati huu klabu ikijiandaa kwa mchezo wa pili dhidi ya TP Mazembe. Ameandika mambo mengi sana katika ukurasa wake wa Instagram akitolea mfano kwamba kwenye mechi 14 za makundi ya Afrika weekend iliyopita, akiweka Champions League na Confederation kwenye mabano, ni timu moja tu iliyoshinda ugenini, ni CR Belouizdad pekee. Wababe hawa kutoka Algeria ndio timu pekee iliyoshinda mchezo wa ugenini, tena katika nchi ya Misri katika mji mkuu Cairo. Ally Kamwe taarifa anawapa wanachama wake kwamba wasikate tamaa, kwa sababu kila timu hatua hii ya kwanza imeshinda katika uwanja wake wa nyumbani. Hivyo Simba kafungwa ugenini, Yanga amepoteza mchezo ugenini, lakini mchezo unaofuata kwa Simba na Yanga ni nyumbani. Na Ally Kamwe anaenda mbali akiwaambia kabisa wananchi kwamba ni jambo zuri tukate tiketi mapema, tuweke jasho letu lote kwenye mstari wa kifo na uhai, twende tukaipambanie timu yetu kupata pointi 3 za nyumbani. It's our time kufurahi pale Benjamin Mkapa kwenye Wananchi Super Sunday. Andiko refu katika ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo unaliona hapo katika kifaa chako linaonyesha namna ambavyo Ally Kamwe na yeye akijibu mapigo ya Ahmed Ally katika kuanza kutoa hamasa kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa siku ya Jumapili. Kule Ahmed Ally anasema kispika kitaanza kuzurura mtaani kuwaita watu wakate tiketi na kujaa siku ya Jumamosi. Inapendeza kuona maafisa habari vijana hawa wawili wakipambana kwa nuru ya klabu zao, kwa nuru ya taifa pia kwenye upande wa soka. Wananchi, ni muda wa kuitikia wito wa Ahmed Ally, ni muda wa kuitikia wito wa Ally Kamwe pamoja na viongozi wenu ili muweze kwenda kuipigania klabu yenu. Wananchi, Jumapili haina kuremba.
Mimi ni Isike Fredi, mpenda maendeleo. Hadi wakati mwingine, niseme hivi, Jumamosi panapo majaliwa tutakuwepo Lokoma TV pale uwanja Benjamin Mkapa, na Jumapili pia panapo uzima tutakuwepo pale. Wanasema hivi Yanga hao wanasema hivi, afile munu asigale munu. TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa, hata mje na vumbi la Kongo hamtoboi. Chao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.